Ni kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyeumba ardhi na mbingu, na pia jambo lingine ni kushukuru kwanza viongozi wetu kuanzia ngazi ya juu ya serikali yetu ya awamu ya sita, kitu kama hicho, na viongozi wetu wa wilaya kwa kutuletea mashindano haya ya Kipanga Cup. Mimi kama mimi kwanza nashukuru kwanza kufika hapa Mafia. Mafia naona kama ni nyumbani kwa sababu kwamba kuna ndugu jamaa, lakini mimi pia nimeoa huku Mafia. Nirudi katika mashindano haya, mimi mpaka leo hii kwamba nimefarijika jinsi nilivyopokelewa na ndugu zangu wa Mafia, lakini haswa ndugu zangu watu wa wanaitwa Kiegeani, wale ambao tuliopoteza mechi, kwamba tusifikirie sana, tuione kama sehemu ya kujifunza. Mandela alituambia kwamba, Mandela wa South Africa alisema kwamba ukifungwa kuna kujifunza na kuweni kujifunza zaidi kwenye kufungwa, sio kujutia. Kwa hiyo mimi nawaomba kwamba wale tuliopoteza mchezo wa leo tujifunze, lakini pia wale ambao tumepata ubingwa timu yangu ambao naisupport pia Kiegeani, tuzidi, tusijione kwamba tumefika juu, hapana, tuzidi kufanya mazoezi. Lingine narudi kwa upande wa viongozi wangu, tusiishie tu hapo kwamba tumefanya mashindano haya ndio kama mwisho. Siku zote mimi nasema kwamba michezo ni ajira. Kwa hiyo tujitahidini, huu ndio uwe mwanzo kuwasupport vijana wetu wa huku, na watu wengi sana wanaangalia. Hata sisi wenyewe kina Ramadhani Singano, kuna baadhi wengine wapo huko, tumeanzia huku huku chini na kila kitu kinawezekana. Mimi naweza kusema kwamba asanteni sana waliokaribisha Mafia na Kiegeani, tupo pamoja tena. Siku nyingine naweza nikaita kuleta watu wengine kuja kushirikiana nao. Asanteni sana.
Shukuru mgeni rasmi kwa kukubali mwaliko kuja kwenye fainali hizi hapa leo Kiegeani. Pia ni shukuru mwenyekiti wa chama cha michezo cha wilaya kwa kusimamia ligi yetu kwa takriban miezi minne tangu Novemba 2022 hadi leo ni Julai 2023. Tulifanya kidogo mapumziko wakati wa mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo baada ya mwezi wa Ramadhani tuliendelea na ligi yetu kama leo tunavyohitimisha. Lakini pamoja na shukrani hizi kwa chama cha michezo, nipende kumshukuru Mheshimiwa Omari Juma Kipanga, mbunge wetu wa jimbo la Mafia, kwa takriban sasa ni mwaka wa pili mfululizo ameandaa kombe hili ambalo linawaunganisha, Mheshimiwa mgeni rasmi, vijana wa wilaya yako. Limewaunganisha hapa na wewe umeona wanavyoshangilia, wamefanya fainali yao kwa amani kabisa hapa na utulivu. Pia nipende kushukuru Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi ndio kilichomzaa Mheshimiwa Omari Juma Kipanga. Mwaka 2020 mlimteua tukashiriki kwenye kampeni, na hawa wapiga kura ambao wapo hapa leo walimpa ridhaa ya kushika jimbo hili. Kwa hiyo ametendea haki ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-25 imetaja eneo la michezo kama ni ajira, ni furaha, halafu michezo inatuunganisha Watanzania kwa umoja wetu. Hivyo bila kupoteza muda, mwisho kabisa nimshukuru mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Mafia. Wewe kwa mujibu wa utaratibu, wewe ndio mwenye viwanja, umetuweka salama katika viwanja vya halmashauri yako. Tumefanya ligi yetu na leo hapa Kiegeani tunahitimisha. Bila kuwasahau wachezaji wote mlioshiriki katika ligi hii mwanzo mwisho, na timu zetu ambazo leo mlikuwa hapa. Nipende kuwashukuru wote kwa pamoja, lakini bila kuwasahau Watazamaji wote ambao mlishiriki katika ligi hii, mimi kama mwakilishi wa mwenyekiti wa baraza la michezo nipende kuwashukuru wote, na niseme tena Mheshimiwa Omar Kipanga naamini ataendelea tena kwa mwaka ujao kutuunganisha tena. Naomba kutumia fursa hii, asante sana.
Mkurugenzi oye! Mwenyekiti wa chama cha mpira oye! Bayani oye! Beach Boys oye! Shukrani sana Mheshimiwa DC ambaye ni mgeni rasmi wa mashindano haya ya Kipanga Cup, Mheshimiwa mkurugenzi, waheshimiwa wananchi wote, sisi kwa niaba ya Mheshimiwa mbunge tunashukuru sana Mheshimiwa DC, Mheshimiwa mkurugenzi kuja kutuunga mkono hili zoezi la leo tunaloendelea nalo. Mungu awabariki sana. Lakini Mheshimiwa DC, mimi sitaki niongee sana leo, niseme tu kifupi mpaka hapa tulipoishia. Mashindano yetu haya na takriban hiyo ya mwezi minne yalisimama pale kipindi cha kati kwa ajili ya kupisha mwenge, lakini pia kupisha mwezi wa Ramadhani. Hatuwezi kutanganya vitu hivyo viwili tukaviacha viende, na leo hii tukahitimisha. Lakini hapa tulipofikia mashindano haya yamechukua takriban ya milioni 25 mpaka hapa hii leo. Milioni hizo 25, milioni 7 tumepata benki ya CRDB. CRDB oye! Unaona, wao waliwezesha kumsaidia mheshimiwa mbunge milioni 7 na milioni 18 aliweza kutafuta yeye mwenyewe mheshimiwa mbunge. Haikuwa kazi nyepesi, lakini alikaa yeye na madiwani wote na walishirikiana, walitupa moyo, tuliambatana nao kila sehemu pale tulipokuwa tunacheza. Tumeanza kucheza jimbo tulikuwa nao, tukaja kucheza Kilindoni madiwani tulikuwa nao, na leo tumekuja kucheza hapa Kiegeani madiwani tumekuwa nao. Huu ni ushirikiano mzuri baina ya madiwani na mheshimiwa mbunge wakiwa wanafanya kazi kama timu. Sisi hatuna cha kusema, kubwa ni kushukuru na kukombeni muendelee kufanya kazi. Lakini haya yote Mheshimiwa DC, wewe uliyafanikisha kwa 100% kwa kuhakikisha unatupa vyombo vyako vya ulinzi na usalama kila tunapokwenda, na hapa mpaka hapa tulipofikia leo tunavyo. Sisi hatuna cha kulipa, ila Mwenyezi Mungu ndiyo atakaye kulipa. Baada ya hapo, Mheshimiwa mkurugenzi alipokagua timu, yeye binafsi alisema ameguswa na hili jambo, anaumia na hili jambo, na anaenda kufanyia kazi kuhakikisha tunapata uwanja wa kisasa, kuhakikisha mashindano haya yanakuwa. Kwa hiyo tunamwombea dua Mheshimiwa mkurugenzi kama ofisi ya mbunge, Mungu ampe subira, Mungu ampe uvumilivu, lakini Mungu ampe uwezo, lakini Mungu aendelee kumbakisha Mafia, ahakikishe anatutekelezea haya tuliyokuwa nayo. Mheshimiwa DC tumefurahi sana, Mheshimiwa mkurugenzi tumefurahi sana. Lakini Mheshimiwa mbunge anawapa hongera wote wachezaji, washabiki na wanachama wa Chama cha Mapinduzi kwa kumunga mkono kipindi chote anachofanya kazi. Na yeye atakuja tarehe 15 Mungu akipenda kuhakikisha kuja kushirikiana nasi kwa ajili ya mapumziko siku 14 tutakuwa naye hapa Mafia. Baada ya hapo naomba kuwasilisha, lakini Mheshimiwa DC, zawadi zetu zitakuwa kama zifuatazo. Mshindi wa kwanza ataweza kupata guta ambao wengine wanaita toyo. Unaona, na mshindi wa pili ataweza kupata pikipiki, wengine wanaita ni bodaboda, na mshindi wa tatu ataweza kupata pesa taslimu shilingi 500,000 na mpira mmoja, na mshindi wa nne ameingia mitini. CCM oye! Kwa hiyo baada ya hapo.